Na kwingineko ni kwamba matayarisho ya siku ya upanzi wa miti itakayoongozwa na Rais Wiliam Ruto Jumatatu ijayo yanaendelea katika eneo la Kiu, kaunti ndogo ya Makindu huko Makueni, ambapo waziri wa mazingira Soipan Tuya alisema serikali inapania kupanda miti milioni 500 siku hiyo. Viongozi mbalimbali wakiongozwa na katibu katika idara ya misitu walizuru eneo hilo la chemichemi la Kiu, ambapo sherehe ya kitaifa ya upanzi wa miti itaandaliwa na kuanza kuweka mikakati ya kufanikisha zoezi hilo. Changamoto inayowakumba wengi wanaopanda miti ni kuhakikisha miche hiyo inalindwa na kukua. Makueni inapania kuongeza kiwango cha misitu kutoka asilimia 12 hadi 45 ifikiapo mwaka 2030.
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na katibu katika idara ya misitu Evans Mutari walizuru eneo la chemichemi la Kiu kunakopaniwa kuandaliwa sherehe ya kitaifa ya upanzi wa miti itakayoongozwa na rais Jumatatu ijayo, kuanza kuweka mikakati ya kufanikisha zoezi hilo la Jumatatu.
You can imagine kila mtu Kenya akipanda miti 100 itakuwa ni miti ngapi? Naona hata mtoto mdogo unampandia anafanya nini, tutaweza kuachieve hiyo target ya kuwa na tree cover ya 30% by the year 2032. But I also believe tunaweza achieve hiyo kabla hata wakati huo. Yeah, tunaweza fanya. So pia sisi tuongeze hiyo bidii ili tuweze kupata kuachieve hiyo target hata kabla ya wakati huo. Ndio mazingira yetu iweze kubadilika na kuwe na.
Makueni inapania kuongeza kiwango cha misitu kutoka asilimia 12 hadi asilimia 45 ifikiapo mwaka 2030.
Kama county tuko na target na responsibility ya kupanda 344 million trees out of the 15 billion zile the whole country president alisema tupande, na we are happy and proud to be considered on Monday on the public holiday of tree planting to host the national government. We will be planting 100,000 trees between Friday 10th to Monday 13th. Friday, Saturday, Sunday and Monday will be here.
Changamoto inayowakumba wengi wanaopanda miti ni kuhakikisha miche hiyo inalindwa na kukua.
Hii miti yenye itapandwa hapa mpaka Monday na president, tutaitunza na tutailinda, tutahakikisha hakuna ng'ombe wanaingia, tutapangana duties, Friends of Kiu Catchment na Kimigwa Self Group, tuhifadhi hii miti ndio tuweze kufurahia.
Changamoto kubwa yenye tunakabiliana nalo hapa ni watu ambao wanatoka nje, si wenyeji wa hapa, watu ambao wanatoa ng'ombe zao nje kama matown na surrounding ya hapa Kiu Wetland, waweze kutusaidia, watu waweze kuwa prosecuted, ndio heshima ya mazingira iweze kudumu.
Rais Wiliam Ruto ameagiza taifa la Kenya kupanda miti takribani bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032 ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.
Na tukiangazia mengine ni kwamba wanafunzi 50